Usiwaze lako na kutumia sasa hivi muda si mrefu, maana hapa naelekea kwa wakala Gilbert. Maana unajua mawakala wengine wadogo wadogo kupata milioni 1 kwa haraka ni ngumu. Ndio naelekea kwa wakala huyu mkubwa. Sasa hivi tu nakucheki, usiwaze, haina noma. Poa. Ah, poa, haina noma. Ah, bro upo? Za miaka.
Nipo ndugu yangu. Ah, salama.
Na hapo nasajili line
Hapa sisajili line. Natoa pesa milioni 1. Dada yangu kutoka Ufaransa amenitumia.
milioni 1 kwa mawakala wadogo wadogo hawa.
Anatoa.
Hapana, haizi akatoa, labda kama ni buku atakutolea.
Ni hali halisi ya kijijini.
Wewe wewe, labda samani. Sababu mbona kwa kirusi hapa kazini?
Sio kwamba ni kiuzi, kaka, tunaongea uhalisia.
Kwa mimi kama ni wakala mdogo na kuhusu nini sasa?
Tunaongea uhalisia. Nyie mawakala wadogo unampotezea muda.
Walisa gani? Brother, unatoa hela utoe hela.
Huna vigezo kumbe.
Kwa nini sasa? Kuona mimi dada huyu.
Kaka nisikilize mimi. Pia kwa Gilbert Cletus atakukutolea lako hata kama ni milioni 10, haina mtandao wote ule. Ukitaka M-Pesa, Go Pesa, Halo Pesa, Airtel Money unatoa hata kama ni milioni 10. Hawa hapa nakupotezea muda, hana hela.
Bro, sikia bro, sikia. Huyu ni demu tu huyu.
Hamna cha demu.
Wewe serious.
Jilibeli jina sio mara ya kwanza kulisikia. Jilibeli ni wakala bora, nilishaambiwa. Jilibeli sikujua yuko mtaa gani.
Kwa kabla
Anapatikana mtaa gani Jilibeli?
Anapatikana mtaa sokoni.
ambiwa kwa nini kuja hapa sasa?
Anapatikana mtaa gani Jilibeli?
Mtaa sokoni wa maeneo ya uza mahindi hapo, ukifika kuulizia Gilbert wakala utaonyeshwa kibanda chake kina bango. Yaani ukifika tu kuna bango linakuonyesha kuna Gilbert pale. Ukifika na utolea hela yako kwa wakati na unaipokea muda huo huo.
Si mtaa wa Kongo?
Mtaa Kongo ndio pale kwa wauza mahindi.
Basi twende kwa Jilibeli.
Mahindi ya kuchoma.
Kaka,
Tuondoke, achana makala wadogo wadogo hao.
Poa. Mbona ishatuma sasa?
baki na makorokoro yako.
Mbona ishatuma sasa kwa hela?
Baki na piga tuma.
Hana hela bwana, tuondoke.
Mbona ishatuma?
Piga tuma,
Rudi
Twende kaka.
sijathibitisha.
bro, rudi.
Toka.
Wewe brother, kama mambo yako brother wewe.
Mambo gani?
Kaka, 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 tulia, usiende mbali mbali, unaweza ukapapita. Bango hili hapa Gilbert Cletus tumefika. Usi unahangaika kwenda kwa ndio kwa ajili, usi unahangaika kwenda kwa makala wadogo wadogo wale wa shamba.
Hapa ndo kwa Jilibeli. Anatoa kuanzia milioni ngapi?
Twende. Hata ukitoka milioni 10 unapata hapo, twende. Wewe niamini mimi, twende.
Hapa na
Hakika sasa hizi.
Salama tena.
Kwema. Sasa kaka, hapa ndo kwa Gilbert kama unavyoona bango linapoonyesha, nimekufikisha huduma yote unapata kwa hapo unaweza kuuliza.
wewe ndo Gilbert Cletus.
Yes.
Kaka, nimefurahi kufika ofisini kwako. Nimeambiwa ofisi yako ni brand kubwa ndani ya Katumba. Nimeambiwa una uwezo wa kutoa pesa nyingi. Dada yangu amenikumbuka, amenitumia milioni 1. Je, naweza kutoa kuanzia shilingi ngapi?
Bila shaka unaweza kutoa hela yote unayotaka.
Sijakusikia vizuri. Unasema?
Bila shaka unaweza kutoa pesa yoyote ile unayoitaka.
Unasemesha ukweli?
Yeah.
Mbona huwa nahangaika kwa mawakala wa miamvuli, mara natoa 100,000, mara 15,000, mwisho wa siku najikuta makato kibao.
Acha kuhangaika huko, yaani wewe ukifika hapo unakuwa umefika.
Oh, naomba namba ya kutoa.
Hiyo hapo 48.
M-Pesa. Okay. Imethibitishwa kabisa. Sasa kaka, naomba unigee kiasi cha pesa, nami naenda kuwa wakala na balozi wa kumtambulisha Gilbert Cletus kuwa ndo wakala nambari 1 Katumba hapingwi.
Sawa.
Kaka, kabla ya yote na mimi nataka kutuma kama milioni 1 hivi, unaweza kunitumia?
Ipo.
Sasa haina shida, nilikwambia.
Kwa
Nilikuelekeza.
nilivyoona, ngoja kwanza nipe pesa.
Si umejionea? Usinapoteza muda kwa mawakala wadogo wadogo.
Ilikuwa naibiwa, mara toa 10,000 na katoa 2,000, mara shilingi ngapi?
Sasa wewe naye kwenye milioni 1 nitoe 10,000 20, unaona kama mawakala wanakuwa mengi.
Lakini mawakala hawana mtaji.
Hii hapa hesabu.
Kwa alivyo mwaminifu, Hata siwezi kuhesabu. Lakini yuko vizuri.
Ila lazima unipe hela ya soda.
Hela ya soda?
Basi weka mfukoni sasa.
Hapo ndio pazuri.
Tia mfukoni sasa. Sawa kaka, sasa Mungu nitumie na mimi ile milioni 1 niliyokuambia. Nitaangalia.
Mtandao gani?
Nataka boda.
07.
07 45 62. Ngoja nikuhesabie kabisa hela yako. Kaka, nadhani hela imetimia.
Dada.
Unaweza kuhesabu.
Yaani pesa nimeshatoa kabisa. Nafurahi sana. Pesa nimetoa. Kwa Jilibeli, kwa
Ah, sawa.
Imetimia.
Jilibeli.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Sisi tunaenda kaka.
Haya, sawa.
Haya.
Nimetoa kwa Jilibeli hapa mtaa wa Kongo kwa Jilibeli. Yaani hapa huduma niliyoipata ni huduma nzuri sana. Huduma iliyoenda chuo. Ukiangalia hapa juu ni M-Pesa ya viwango. Yaani sisi kusemesha ukweli, nimependa namba yake ya simu naweza nikakupa, hata ukiwa huko unaweza ukatoa pesa ukiwa Ufaransa kwa Jilibeli na ukapata hela. Namba ya simu ni 07 48 44 40 01. Ukimpigia moja kwa moja Jilibeli unapata huduma.
Twende sasa, twende.
Nimenogewa na huduma wewe.
Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, umewaletea huduma ya wakala songesha, huduma ya kwanza na ya kipekee inayowawezesha mawakala wa M-Pesa kukuza faida zao kwa kukamilisha miamala ya kuweka pesa kwa wateja wa Vodacom hata wanapokuwa hawana float ya kutosha.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Pikipiki yangu iko wapi?
Mperoba ambao huyo.
Pikipiki yangu iko wapi?
Tapika kwa mama. Tapika kwa mama. Tapika kwa mama.
Mshike vizuri, mshike vizuri. Eto mtu ni mnyonge huyu. Natakiwa ni mnyonge huyu kabisa.
Pikipiki yangu iko wapi?
Twende kwa mama kwanza.
Pikipiki yangu iko wapi?
Twende kwa mama kwanza.
Wa tulia.
Twende kwa mama kwanza.
Yuko wapi?
Twende kwa mama kwanza.
Iko wapi?
Tulia.
Twende kwa mama kwanza.
Yuko wapi?
Twende kwa mama kwanza.
Wewe unatokea wapi?
Mimi kwa mama.
Eh. Kikundi chenu kiko wapi?
Kule kwa mama.
Wapi?
Kwa mama wapi?
Kwa mama.
Ndio sehemu gani?
Ongea vizuri.
Baba kwa mama.
Eh.
Ile kwa mama wewe.
Tunakuzika.
Ni wapi?
Kwa mama.
Tunakunyonga.
Mama. Mama.
Hapa mimi nachoona, tuanzie katika huu banda, sawa?
Shemeji, wewe ndio mwenyeji, mimi popote pale nakufuata.
Basi tuanzie katika huu banda niangalie kama yupo. Sawa?
Haina noma, twende.
Basi sawa. Hivi shemeji, hauna kimia mbili hapo tuchukue karanga maana tumbo kidogo haiko sawa.
Atakosaje huyu? Lazima uwe nacho.
Shemeji, wewe sio kwamba ila nakuona ni mnyonge.
Nunua karanga. Kweli wewe unacho bwana.
Angalia huko.
Jirani.
Naam.
Vipi?
Safi kwema.
Upo huku?
Maisha yamedorora sana, ndio maana nimeamua kuja kuuza karanga.
Wewe mama hujiajiri kwa kuuza karanga.
Eh.
Shida, hela, sabuni, chumvi.
Yes.
Haina shida. Chumvi
Maisha tunaenda
Tunafanyaje?
gani wewe usinunue karanga si tule.
hivi hivi mdogo mdogo.
Wewe nunua shemeji,
Nunua.
Kwa hiyo milioni yetu chukuchuku, bebea chumvi.
Inawezekana, sio matatizo, inawezekana.
chumvi utaomba nyumbani tunayo.
Kwa mia mia, mia mia shemeji, mia mia.
100 100.
Aha.
Utotoboa 100 100.
Hebu pesa 200 kwanza.
Sidhani.
Asante, asante, asante.
Mbona sasa?
Za mia ngapi? Za mia ngapi? Unachukua shilingi ngapi?
Hebu ongeza kutoka 400.
Damiani. Kwa msizoe sasa hapo, mbona mnazoa?
Nyingine hizi hapa. Nyingine hizi hapa.
Mimi nimechukua tu kidogo hapo unajua.
Nyingine za hapa.
Tutampitisha kibakuli.
Tutapitisha bakuli hapo hapo.
Tunaweka humu.
Mimi ndo nashika.
Shika hizo.
Nyongeza ni wapi?
Shika hizo sasa.
Ndio nyongeza hiyo. Utatajirika.
Poa, poa brother.
Hamna shida.
Biashara yenyewe sasa imedorora hii. Hata tangia asubuhi wateja wamekuja wawili. Maisha magumu sana. Sijui kama itafanikiwa maisha haya.
Jamani, jamani wazee.
Samahani, anadaiwa huyu pale huyu. Anadaiwa. Mimi mzee mwenye baa. Mke wangu, mke wangu, mke wangu njoo. Wewe mke wangu njoo. Unamdai shilingi ngapi huyu?
Wa brother, brother, samahani, tuna mazungumzo kidogo na huyu.
Baba nipe hela yangu bana.
Atakupa.
Nitachomoka mzee. Mke wangu njoo. Unamdai shilingi ngapi huyu? 2000. Wanasema tumrudi kidogo aende.
Mama, mama, samahani kidogo. Tuko naye hapa hapa tutakupa. Sawa, nimekuelewa mamangu.
Kwanza kama wewe unaonekana msera utatutoroka wewe.
Siwezi kutoroka brother.
Wacha! Wacha! Hamna haja kumnyonga nyonga huyu. Afu wewe Zuchu, wewe Zuchu. Wewe Zuchu wewe. Nyanyue. Macho kama mwiko.
Alafu ni huyu huyu ndo anipelekesha msituni.
Nyanyue. Sura kama mwiko. Taki ya sura. Ngoja kwanza nikuchekee. Huyu hana nguvu yoyote yule.
Mganga, huyu ni mtu hatari sana.
Haina nguvu nililipia. Nikupe. Nikupe nguvu zako wewe Zuchu wewe. Cheki hiyo sura. Sura kama kwapa. Wacha kwanza nilicheke. Nimevaa kama naenda kwa Mparange. Unaenda kiwanja cheupe wewe. Unaendaga. Wewe. Unaenda kwa fundisho kwa watu huko kijijini. Wakucheke kwanza. Inabidi uombe wewe uokoke.
Huyo tumwache.
Wewe, afu wewe, nitakufanya kuku wewe.
Ondoka wote.
Mchukue kwende. Mchukue. Wewe una nguvu wewe. Usiniangalie vibaya, mimi sio baba yako.
Tulia kwanza, kaa hapa. Kaa chini kwanza ulipiwe hela.
Ngoja tumlipie.
Wewe unalipa ulipi?
Una mheshimu sana.
Tumwagie pombe. Tumwagie.
Unamwagaje pombe wewe?
Tumwagie pombe.
Ndio maana mwache.
Huyu jamaa anaonekana mzima.
Sasa mama,
Jamaa anaonekana mzima.
Mama, samahani, tunaomba kitu kimoja.
Amemlipia.
Amekunywa 2000. Tunakulipa yote.
2000 yangu
Iliyokamilika. Au situmie. Mpe kwanza tumalize.
Ile mali bisi.
Na watoto hawa watu wanataka kula.
Asante.
Alafu na mtoto kilema.
Wainuka. Sasa blaza.
Wasikilizeni niwaambieni. Huyu dawa tumvue suruali.
Msifanye hivyo.
Kwa nini hamtaki kulipa sasa?
Tunaomba
kwanza katudhalilisha sisi, hawezi kutukalisha hapa, anatununulia pombe kumbe hana hela. Tunaonekana wote ni matapeli.
Ili dumu abebe, ili dumu.
Au tuchukue tai.
Ili dumu abebe.
Sasa wazee wangu, sawa, unasikia? Samanini kidogo. Mimi naomba
Oya, tuwe tukamuogeshe.
Mwite Ruta. Hamna, leta hela.
Iko hivi.
Tulia kidogo. Si wanasema wanamlipia.
Hiyo mama inatosha.
Haitoshi.
Tutakuongezea.
500 huyo. Usiondoke bila hela.
Siwezi nikaondoka bila, nitakulipa.
Na kuheshimu.
Nakulipa
Ngojeni niwaambieni. Hapa cha msingi kama huyu hawa ndugu zake wamefika, sawa? Unasikia mama muuza, kama ndugu zake wamefika wamelipa, haina shida, ndugu yenu huyo hapa.
Hawajalipa bwana. Wewe kijana wewe utapigwa.
Nisaidieni jamani.
Na shati limeshachafuka.
Ni nyeupe.
Ndio.
Ni nyeupe.
Wazee wajui ngumi.
Unajua unywe pombe taratibu.
Wachawi mniguse ni wachanichane na viwembe. Mganga Pacome, unajua sura yangu wewe? Unanijua mimi? Si nimekakamaa kama boga. Unaendaga kwa mparange wewe. Yaani mwaka paka mseme. We zombi. Inabidi nikubebe kule kijijini. Wasipokuombea wakufanye supu. Ushakupikiwa wewe? Ushakupikwa? Wasipokufanya mboga wewe, utakuwa nakunywa kipara. Na kunywa kipara nywele, naenda kusukia miboga. Sura mbaya. Wewe ni Zuchu wewe. Wewe ni Zuchu. Ara, mnamwibia pikipiki huyu. Anatembelea miguu, anahangaika. Mmebeba pikipiki, mnaendesha pikipiki nyie. Mnaendesha pikipiki. Alafu nyie, alafu wewe. Wewe. Unafanya kubeba kule. Unanichezea mimi? Mimi ndio mganga Pacome. Mganga nani? Pacome. Haya, sogeni hapa niwabebe. Alafu wewe upo kama mbuzi, kama mbuzi. Haya, nishikeni twende. Unamshika mwenyewe. Upo kama mbuzi.
Heavenly Father, we thank you because you are unlimited in your ways. No wonder the Bible says, I am the Lord your God. Is there anything too hard for me to do? Thank you, Jesus. There is nothing you cannot do. Unlimited God. There is nothing you cannot change. Unlimited God. There is nothing you cannot do. Unlimited God, oh no. There is nothing you cannot change. Rakalabalosha. Unlimited God. There's a woman believing you for fruit of the womb. Oh. Daddy, locate her and give her ejima, ejima. 'Cause there is nothing you cannot do. Rakalabalesha. Unlimited God. Some students are believing you for admission. Jehovah, locate them and put them in school. Oh, no, no, no. 'Cause there is nothing you cannot do. Rakalabalesha. Unlimited.
Mkuu, niambie kijana, huyu alitusaliti tunampa adhabu gani? Usijali, namwandalia adhabu kali. Ametufanya tusipate nyama. Mwandalia adhabu kali. Sawa? Ndio mkuu. Ngoja kwanza muangalie bwana. Ndio.
God. There's a man believing you for breakthrough in business. Oh, Daddy, locate that man and turn his business around. No, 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 no. 'Cause there is nothing you cannot do. Jehovah, talk and do. Ah.
Basi basi.
Kaka yangu, kaka yangu, kaka yangu, kaka yangu amepotea.
Baba ni basi twende basi basi twende inuka. Twende tumpate kwa mganga, twende kwa mganga, twende baba.
Kaka yangu, kaka yangu amepotea. Leo unaniambia kiurahisi kuna bwana mwingine bisho kwamba kaka yako hajulikani yuko wapi, ili wewe ulisi nyumba, mimi mnifukuze.
Nyumba gani bwana, mwinuka twende unanikera.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe mwinuka twende bwana, unajitia aibu kwa watu.
Wewe sema jana.
Dr. Jesus has healed you now. Oh. No need for that surgery again. Oh.
Cause there is nothing you cannot do. Rikalo Kwadegoroko, unlimited God. There is somebody suffering from cancer.
Ngoja msikie uroda. Uroda wa gari ya juu. Uroda unapishana na upepo. Upepo mwingi. Yaani lazima uende. Cheki sura. Unanitisha. Twendeni.
Dunia ina mambo. Rukumbe, rukumbe. Shemeji yule si mume wako yule?
Wewe mume wangu mbona nibadilisha?
Hajajibadilisha ndio huyo huyo.
Umesikia kijana? Ndio. Ngoja nimwangalie kwanza. Ha! Ameshekwa. Amepelekwa na binadamu. Mkuu, au binadamu tunaenda kufanyeje? Anavyoonekana wameshamfikisha kuna kijiji kimoja. Sawa? Ndio mkuu. Kinachofuata ni kuteketeza kabisa hicho kijiji. Hawatujui. Wametuchokoza. Mkuu, kwanza hapa tunachelewa. Twende. Mkuu, twende faster. Tuondoke. Hatuna haja kusubiri.
Mume wangu wapi wewe? Mbona semeshi, mbona semeshi?
Brother.
Nye.
Mbona semeshi?
Nani amewapa ruksa kuongea? Shobo tu. Mna shobo. Alafu nyinyi tafanya supu. Hamjui kama nimechoka, unajua nimetoka wapi? Nyinyi mjiangalie. Nyinyi watu kaa kuku. Kaeni kimya hapo. Huyu mume wako huyu nimetoka naye msituni. Alafu wewe usiniangalie hivyo. Nywele kama kiuno.
Mkuu, umemwona kijana wetu yule pale?
Anawahusu.
Wewe hapo wamemshikilia. Ndio.
Anawahusu.
Na tulikuwa tunawatafuta hawa hawa, wametubebea kijana wetu. Sikia, wewe kijana wewe.
Anasogea huyo.
Nahisi unijui vizuri. Sawa.
Nini haya?
Mnikanyaga.
Nini haya?
Msiogope, hawa ni wachumba. Wakina Zuchwa.
Hivi wewe matiti unamwekea nani nje ya matiti?
Nini haya?
Haiwahusu.
Mkuu, sikia kijana, naomba mtu wetu tuondoke.
Haiwahusu. Siwezi kuwapa. Pikipiki iko wapi?
Wataka kujua kama nani?
Nyewe wachawi mnaendesha pikipiki. Shobo tu.
Kijana sikiliza, ukikataa kutupa mtu wetu utakalo ulifanya hawa wote tunawamaliza.
Acha kunitisha we dogo.
Mkuu,
Leo ndio mwisho wenu.
afu na hicho shikilia, leta hapa.
Usiogope kwanza.
Nakiomba
Niacheni pambane na wao mbwa. Nyie.
leta hapa we mchumba wewe.
Nyie. Wachawi mnachukuaje pikipiki? Mnaendesha pikipiki?
Wapeni waende.
Sikia
Mnaendesha pikipiki?
hicho ulichoshikilia hicho nakiomba.
Unakijua hiki?
Kwani mke ni nani?
Unakijua hiki? Shobo tu. Una shobo?
Sikia, afu we mchumba kwangu, sikia.
Unaendaka kwa Mparange wewe? Kwa Mparange unaenda?
Tulia kijana wewe.
Usininyoshe kidole.
Mkuu, hapa tujaja kuongea sana, sisi tunahitaji mtu wetu.
Si wapi?
Naogopa.
Nitafanya supu.
Mkuu, hakujui. Oneshe.
Kwani wewe unanijua?
Sikia kijana, hatujaja kubishana hapa.
Alafu nyie.
Kijana sikia. Kwanza mimi siwezi kupambana na wewe.
Unaniogopa?
Nipe kijana wangu niondoke.
Koma wewe, koma.
Haya, cha kufanya kijana, muoneshe chenye unacho. Wewe, tupe mtu wetu.
Si wapi? Hatuwezi kuwapa. Wewe nakuua kwa jinihani. Lazima nikuue. Yaani hilo ndio mwisho wenu. Kumbe ni Katumba. Hilo ndio jinihani.
Kijana.
Jinihani hilo. Halafu wewe. Wewe. Unanichezea mimi mganga Pacome.
Umemuua kijana wangu?
Nimemuua. Unasemaje?
Unasubutuje?
Nimesubutu.
Nani kakupa ruhusa?
Mimi mwenyewe
Unavyoonekana unijui.
nakujua.
Ngoja nikuonyeshe.
Yesu achawe. Kumbe tuchumba. Ni tuchumba tuote. Ni tuchumba. Kumbe ni wachumba. Hapa nimeshamaliza kazi. Hakuna msitu wa ajabu wala nini. Wote nimechinja. Walikuwa wepesi kama nini. Ila wewe kuna kazi kule sijamalizia. Wewe nakubeba kule kilingeni. Yes. Wewe hata kumpiga na wewe hata shobu. Afu na waache kulewa wewe. Siku nyingine mkiwa na shida mnitafute, umesikia? Nendeni, nendeni. Hapa mimi Amna.
Na mimi niruke kidogo.
Uroda umeshaisha, nenda na huyo kijana. Anisaidie kazi zangu kule. Mnaweza kwenda. Wewe acha pombe zako wewe.
Nini Pacome wewe toka bwana.
Mkumbuke jina langu basi mganga Pacome.
Manyanyaso kibao.
Asalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibuni tena na tumekuja tena ili tuwakutanishe hapa. Ndio mnavyoniona hapa, niko na kikosi changu ama timu yangu, nadhani wote mliona katika movie yetu Msitu wa Ajabu. Basi mimi nipende kutoa shukrani zenu za dhati kwa kutufuatilia mpaka hapa tulipofikia. Nipende tu kusema movie yetu ya Msitu wa Ajabu hapa ndo mwisho wake, kipande cha 8, lakini hatutoacha hapo tena. Tunakuja na movie tena nyingine kali kali zaidi, inaitwa Yatapita. Yatapita inatufundisha kwamba tusikate tamaa kwa yale yaliyotusibu ama tuliyokutana nayo mwanzo, basi tujaribu kuvuta taswira ya tumaini la kesho. Jamani, sikweli timu yangu?
Ndio.
Uhakika hakika bwana.
Basi tuko sawa. Kama tuko sawa, basi tunaomba muunganiko wenu, tunaomba muendelee kusubscribe pale katika channel yetu ya Favorb Joseph na kucomment pia.
Ndio. Sau comment.
Naomba ushirikiano.
Asante.
Naomba ushirikiano wenu jamani.
Kabisa.